Sio rahisi kutuona VOC Media Sport tumekaa hivi, na yote ni kwa sababu ya mchezaji beki kitasa raia wa Tanzania, sio mwingine ni Ibrahim Abdullah Hamad Bacca, mchezaji ambaye alijiunga na wananchi Yanga akitokea pale KMKM ya Zanzibar, na sasa amekuwa na perform nzuri sana toka ajiunge na klabu ya Yanga, lakini tetezi zinasema kwamba mwalimu Fadlu Davids, mwalimu wa zamani wa kikosi cha Simba Sport Club, anahitaji huduma ya beki huyo wakati wa kikosi cha Yanga, ambapo kwenye timu yake ya Raja Casablanca amekuwa na uhitaji wa beki wa kati, na baada ya kuulizwa tu kwamba anamhitaji beki gani, basi alimtaja Ibrahimu Abdullah Bacca. Stori kubwa tu ni kwamba Ibrahimu Abdullah Bacca ni mwanajeshi wa kikosi maalum cha kuzuia magendo, yaani KMKM. Stori kubwa watu wengi wamekuwa wakiuliza ni vipi Ibrahimu Abdullah Bacca anaweza akatoka nje ya mipaka ya Tanzania na kati yeye ni mwanajeshi. Kupitia ukurasa wa KMKM wao wamekiri na kusema ya kwamba wapo tayari kumruhusu Ibrahimu Abdullah Bacca kujiunga na kikosi cha Raja Casablanca, ila tu kila inapofika likizo anatakiwa awe anarudi kwa sababu kuna mambo mbalimbali ya kuongezwa cheo na vitu vingine. Wamesema watakuwa tayari kumsikiliza endapo ataenda nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini tu kingine cha ziada ni kwamba wamesema kwamba wanatakiwa wagawane baadhi ya asilimia wao na wananchi Yanga, kwa sababu Ibrahimu Abdullah Bacca anacheza kwenye kikosi cha Yanga, lakini bado ni mwanajeshi ambaye anasimamiwa na vijana wa KMKM, yani kikosi maalum cha kuzuia magendo hapa pale Zanzibar. Kwa hiyo Ibrahimu Abdullah Bacca safari yake huenda ikatimia kuelekea pale Morocco kwenye kikosi cha Raja Athletic Casablanca, kikosi ambacho kinanolewa na mwalimu Fadlu Davids, lakini pia hapo hapo kuna wachezaji baadhi ambao alishawahi kucheza nao akiwemo Pape Ousmane Sakho ambaye pia yupo kwenye safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Raja Casablanca. Baada ya hayo yote, wananchi Yanga hawakupoa kwenye swala zima la kutamani kusajili mchezaji mwingine mwenye karia kama ya Ibrahimu Abdullah Hamadi Bacca, na stori zinaeleza kwamba wananchi Yanga wameshaanza mazungumzo na beki kutoka kwenye kikosi cha TRA wakusanya kodi hao kutokea pale Arusha, timu ambayo ina umaarufu mkubwa sana kupitia wingao Teresa Ramazani Chobwedo. TRA wamekuwa na stori kubwa hususan kwa hawa watu wawili, Ramazani Chobwedo pamoja na Nasri Kombo. Yeye ndo kapteni wa kikosi cha TRA. Wananchi Yanga wameanza kupiga hodi kuitaka saini yake, kwani ni mchezaji ambaye ana karia kama ya Ibrahimu Abdullah Bacca, lakini amecheza kwa muda mwingi kwenye kikosi cha TRA na amekuwa kapteni kwa wakati mwingi, hivyo ana uzoefu wa kutosha na ana uwezo wa kuwaongoza wengine katika kutimiza majukumu. Yote tu ni kwa sababu ukiangalia mabeki wa Tanzania waliosalia mpaka sasa kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, basi ukiwataja mabeki watano huwezi kuacha kumtaja Nasri Kombo kama raia wa Tanzania. Hapo utamtaja Abdulmalik Zakaria ambaye anapiga kwenye kikosi cha Singida Black Star, utamtaja beki wa kati wa kikosi cha Simba ambaye kwa sasa yuko injury Wilson Nangu, lakini pia utawataja Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca. Anayefuatia hapo basi ni Nasri Kombo, miongoni mwa beki vitasa na wa kutosha kweli, anaweza kufanya yale majukumu ambayo kila mmoja anahitaji afanyike ndani ya uwanja. Kwa hiyo wananchi Yanga tetesi zimeelekeza hapo na jicho lao lipo hapo. Hii ni baada tu ya Ibrahimu Abdullah Bacca kusemekana ya kwamba mwalimu wa Raja Athletic Casablanca, mwalimu Fadlu Davids, kwamba ana uhitaji na beki Ibrahimu Abdullah Bacca. Hii ni VOC Media na mimi ni Paul Tembo. Seme sina la ziada. Chao, bye bye.